Asiteremke mtu hapa. Vita ikapiganwa, Waislamu wakashinda, wakawa sasa wameelekea makafiri wanakimbia. Wale walioko juu kule, dunia ikawateka, wakaona watu wanachukua ngawira, watu wameshasambaa wanajiokotea vyao, wakaisahau amri ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, wakateremka. Kumbe kuna adui mwenye jicho la mwewe, akaona tayari ulinzi hakuna, akalizungusha jeshi lake nyuma ya mlima, akaja akawakuta Waislamu wakapigwa vibaya sana, mpaka na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaumia. Haya ni matokeo ya kuvunja amri. Hebu tujiulize sasa, mimi na wewe personal, tusichukue kama umma, kila mmoja ajiulize ndani ya nafsi yake, kila mmoja yeye ajisimamishe, awe hadhiri mbele ya Mwenyezi Mungu, halafu akumbuke kwa siku moja anavunja amri ngapi za Mwenyezi Mungu. Kwa siku moja, wache uhai wako wote, siku moja tu unavunja amri ngapi za Mwenyezi Mungu? Leo dunia inatushughulisha, tumekuwa sisi ni wepesi sana wa kujibu message kwenye WhatsApp kuliko kuitikia wito tunaoitwa kuja kuswali swala ya jamaa. Tumekuwa wepesi sana kuingia kwenye Facebook tujue habari, lakini tumekuwa wazito sana kuingia kwenye Qur'ani tumjue Mola wetu. Hizi simu zilivyo sasa hivi, chochote unachokitaka kimo ndani ya simu yako. Hivi ni nani ambaye anajishughulisha kuacha kufungua WhatsApp, Twitter, Facebook, akaamua sasa ninafungua Qur'ani ya tafsiri nisome? Tafsiri ya Qur'ani nzima imo ndani ya simu yako, na kama wewe mgonjwa wa simu yako, tumia basi wakati huo kuisoma Qur'ani. Isome Qur'ani kwenye simu yako. Wewe si unapenda simu? Leo hii ndugu zangu, tumekuwa malimbukeni. Hawa wanavyotufanyia, wanatuletea kila kitu hivi, sisi tumeshalewa kabisa kabisa, hatujitambui. Inafikia hadi mtu anasikia maumivu ya kichwa, kichwa kinamuuma, badala kwenda dukani kununua Panadol ameze, anaenda dukani, anaenda kununua vocha ili aweke MB, ajipige picha mnyonge hivi, alafu awaambie marafiki zake kwenye Facebook, I am sick today, leo naumwa. Badala wewe binadamu gani wewe? Badala kufikiria nafsi yako unafikiri, sijui sasa hivi akili zetu ziko wapi. Ni msiba mkubwa ikiwa mtu anashindwa yeye mwenyewe kujihurumia nafsi yake, atakuhurumia wewe? Anaenda kununua vocha badala kununua Panadol ameze apate nafuu, anaenda kununua vocha apate kuwaambia mahabithi wenzie kwamba yeye anaumwa, halafu kapiga kichwa kainama namna. Angalia vijana wetu wanavyofanya, ni aibu, ni ujinga, ni ulimbukeni. Kila kitu ukipeleke kwa mizani. Dunia imeshafunguka sawa, lakini tunaiingiaje dunia? Uislamu, Qur'ani, sunna za Mtume zinatuambia tuingie vipi katika hii dunia ambayo imefunguka. Je, tunapewa neema na Mwenyezi Mungu tunazishukuru? Je, tunaitwa na Mwenyezi Mungu katika maghfira tunamuitika? Tunakumbushwa maneno ya Mwenyezi Mungu, je, yanaingia katika vichwa vyetu? Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba laqad ji'tumuna furadan kama khalaqnakum awwala marra, mtatuijia mmoja baada ya mwingine. No Twitter, no WhatsApp, no Facebook, no anything. Wewe na Mola wako.
Halafu ndio unaulizwa maswali ya abdi, wewe mja wangu, nilikuweka katika tumbo la mama yako, nikakupimia chakula chako na riziki yako, na hakuna anayejua umekula kiasi gani, unatakiwa ule nini, wala chochote hujui wewe, wala yeyote katika ulimwengu hajui. Lakini mimi nilikupimia riziki yako ndani ya tumbo la mama yako, kisha nikaifanya njia nyepesi, wewe ukatoka ndani ya tumbo la mama yako ukiwa hai. Ulipovuta pumzi yangu, ukawa wewe ndio wa kwanza kunipiga vita. Sasa leo umekuja mbele yangu, unasemaje? Hivi kuna mtu anaweka yakini kwamba kuna siku atasimama mbele ya Mola wake? Ndugu zangu Waislamu, kitu cha kwanza kabisa ambacho kinaweza kukusaidia, kinaweza kikakufanya wewe ukatoka kwenye hiyo hali ulio nayo, ni kuiweka nafasi moja ambayo uko wewe na Mola wako peke yenu wawili. Halafu hasibu nafsaka kabla an tuhasabu, kisha uihesabu nafsi yako kabla hujahesabiwa, kwamba sasa hapa nimefika mbele ya Mola wangu, mimi fulani bin fulani. Bali linsanu ala nafsihi basira, bali mwanadamu anaijua nafsi yake vilivyo. Wewe unaijua nafsi yako. Sasa anza kuyahesabu madhambi na makosa uliyoyafanya, na wewe umesimama sehemu, ujiweke kwamba uko mbele ya Mola wako, halafu ujiulize swali, je, wewe ni wa Jahannam au utaenda Firdaus? Hasibu nafsak, uihesabu nafsi yako, kwa sababu wewe ndio unayoyajua matendo yako. Hakuna mtu, kuna mambo mengine huwezi kumwambia hata kama angelikuwa ni mamako mzazi, huwezi kuyasema mbele yake, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anayajua. Unapofungua simu yako, nini unakitazama, Mungu anajua. Umesevu namba gani na namba gani mle ndani, Mwenyezi Mungu anajua. Umeweka picha za aina gani, Mwenyezi Mungu anajua. Kila hatua unayoifanya, kila pumzi, kila